Mtazamaji wa Lokoma, hapa ndipo yalipo makao makuu ya klabu ya Yanga, mabingwa mara ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara toka ilipoanzishwa mwaka 1965, lakini hapa ndipo kilipolala kitovu cha mabingwa wa kihistoria klabu ya Yanga. Aliye mbele yetu ni mshabiki wa klabu ya Yanga, mwanaharakati, mwanachama, mfia bendera klabu ya Yanga, na yupo tayari kuipigania Yanga ifuate mafanikio kadiri inavyowezekana. Mbotinho, kwanza hongera kwa ubingwa.
Bana, mimi nashukuru sana, mimi nashukuru sana sana, asante sana yeah.
Nataka uniambie kipi special kwa msimu huu kwa klabu yako ya Yanga.
Ni hiki kutuletea kwenda kufika fainali ya mashindano ya CAF Federation Cup na kutuletea kombe hili la ligi kuu, lakini kwenda kupambana pia. Angalia wachezaji wetu wanachoka kwa kiasi gani, wanachoka sana, wamepambana kwa kiwango kikubwa sana au kwa hali kubwa sana, lakini wamefikia hatua ni kwamba sasa kinachotakiwa kufanyika ni wao tu kupambana, hakuna namna, lakini ratiba ziko karibu karibu. Lakini hata hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu wamelipambania na wamelipata, na tunaenda sasa kupambania FA ili tulichukue tuwe nalo pia.
Nataka uniambie ambacho kimetokea. Kuna story kubwa saizi ni Mayele Saido Ntibazonkiza. Watu wa Yanga na rais amezungumza pale, kiatu ni cha Mayele. Watu wa Simba wanasema kiatu ni cha Saido Ntibazonkiza. Unafikiri hii itakwenda kwa nani nafasi ya kiatu bora kwa msimu huu?
Ukifuata sheria kuna mambo matatu hadi manne. Jambo la kwanza ni kwamba anayetakiwa au anayestahili kubeba kiatu ni mwenye magoli mengi. Hilo la kwanza. Kwa bahati nzuri au mbaya, hawa wenye magoli mengi wamekuwa wawili ambao wamefungana. Cha pili kinachotakiwa kuangaliwa ni penalty, kwamba nani amefikisha je, walifungana penalty? Yani kati ya huyu na huyu, kwa sababu hapo ni lazima wachambue, watakuja mpaka nani kaoshi yake chafu, kwamba katika huyu mchafu huyu msafi. Kwa hiyo watagundua kabisa kwamba huyu kama mchafu, basi huyu msafi apewe kiatu chake. Watakuja kuangalia kwamba penati, nani alifunga magoli mengi zaidi ya penati kuliko mwenzie. Yani penati ni jambo la pili. Alafu kinachofuata cha tatu ni assist. Endapo wale penati watafungana, labda huyu alipiga moja na huyu alipiga mbili au hivyo, yani wakawa wamefungana, hapo ndo pana shida. Kwa hiyo jambo ni hilo. Umenisikia vizuri eh?
Jambo ni hilo.
Yeah. Kwa hiyo kwanza magoli, alafu tunarudi kwenye penati, tunarudi kwenye assist, tunakuja kurudi nani ameongoza kwenye hilo. Basi nafikiri hilo ndilo kubwa.
Wewe Mayele mpaka hapo ana
Mayele hana penalty yoyote aliyofunga. Saido ana penalty tatu. Kwa hiyo tukifuata kwenye upande wa pili kutoka kwenye magoli mengi, tukirudi kwenye penalty, Mayele hana penalty, huyu huku ana penalty tatu. Kwa hiyo tayari zitamuangusha Saido, atakosa. Wangefungana ndo anarudi kwenye assist ambako Saido angeweza kuchukua, lakini hadi kufika kwenye assist ni kwa sababu hiyo. Ni sawa sawa na Yanga alivyotoka kule Algiers. Amecheza wamefungana magoli na wale USM Alger, wamefungana magoli. Kitendo cha kufungana magoli, tunarudi tu kwenye sheria kwamba nani alifunga magoli mengi ugenini. Kama wangekuta na Yanga nao wamefunga magoli mengi ugenini, ndio wangepelekwa kwenye penalty, wangeenda wakapiga penalty. Lakini kwa sababu Yanga hakufunga magoli mengi ugenini, mwenzie amefunga magoli mengi ugenini, kwa hiyo tayari inaonyesha moja kwa moja kwamba Yanga hastahili kupata kombe hili. Ina maana kwamba kisheria kuko hivyo. Kwa hiyo la kwanza ni ushindi, la pili kama wamefungana magoli, la tatu tunarudi kuangalia nani alikuwa ameshinda magoli mengi ugenini kwa mwenzie. Hilo ndo linalofuata.
wewe unasema kwamba magoli ya penalty yatamuondolea sifa Saido Ntibazonkiza na kumpa sifa Fiston Mayele.
Saido.
Watu wa Simba wanasema nyinyi mmeenda Ikulu kwa goli la penalty.
Watu
Yanga imeenda Ikulu kwa goli la penalty.
Yanga imeenda
Ikulu kula ubwabwa na kwa goli la penalty. Iweje leo mkatae goli la penalty? Juma Shabani Soda ya Bemba Algeria alipiga mua penalty.
Juma Shabani, hatujasema goli la penalty sio goli.
Umeliondoa kikanuni hapa kwamba alinamnyima.
Kwenye kanuni ile ambayo ya kushindana, Saido ashindani na Juma Shabani. Saido anashindana na aliyeshindana naye magoli. Kama Juma Shabani ndio angekuwa ana magoli ya penalty, tunarudi, je, ni magoli ya penalty kwenye ligi, kwenye klabu bingwa? Bado pia ingemwangusha kwamba Juma Shabani amepata magoli ameshinda goli la penalty kwenye mechi za klabu bingwa. Kwa hiyo hata wangefungana magoli ya penalty, Saido angeulizwa wewe umefungia wapi, sheria bado ingemwangusha. Umeshindia wapi hilo goli lako la penalty? Umeshindia ligi kuu au umeshindia klabu bingwa? Nimeshindia ligi kuu. Kombe hili au kiatu hiki ni kwa ajili ya ligi kuu. Wewe umeshinda ligi kuu penalty. Juma Shabani kashinda goli la penalty wapi? Je, anayo mangapi? Juma Shabani tufanye na goli moja la penalty aliyoshinda. Bado aliingiliani pale. Kwa hiyo hii issue ni kesi ya Juma Shabani, nani Saido Ntibazonkiza na Fiston Kalala Mayele. Wasijitoe akili. Kama wataamuliwa kupewa wapewe tu, lakini kisheria hicho kiatu.
Wapewe nini?
Lakini kama inafuatwa sheria, Fiston Kalala Mboto Mayele ndio anastahili.
Sasa Fiston Kalala Mboto Mayele tayari yeye mwenyewe kuna Mboto na wale
Kuna umboto pale kwenye familia ya tuna umboto, kuna umboto huko katikati.
pale Kongo pale.
Yeye Fiston ana umboto.
Yaani ana Mboto kwenu.
Ana umboto sio kwetu. Yeye mwenyewe ana umboto. Naona umestuka kumsema Fiston Kalala Mboto Mayele.
Sielewi. Nimeshtua kweli.
Ukistuka ndo wana umboto.
Mayele.
Wana umboto.
Sasa sawa na Mboto. Jana kwenye mchezo uliomalizika, mchezo wa ligi kuu na Prisons, Boy Manda, Karim Boy Manda, afisa habari wa club wa bodi ya ligi, alisema wao hawana kanuni iliyojieleza wazi watu wakifungana magoli nini kinakwenda kuamuliwa. Akapeleka mzigo mzito kabebwa na kamati ya tuzo. Kamati hiyo inaweza ikatoa mwelekeo. Wewe umeniambia baba sijui magoli hivi na hivi na hivi. Kama msemaji wa bodi ya ligi anasema hawajui, hawana kanuni. Wewe kanuni umeitoa wapi?
Kama hawana kanuni bado watatakiwa tena kukaa tena mezani kuangalia kati ya wao Saido na Fiston nani alitangulia kufunga hilo goli la mwisho kati ya hao watu wawili. Unajua
Funga kumaliza kufunga.
tunatafuta nani anaweza kufanikiwa hili. Traffic anatafuta kosa kwenye gari yako. Ataangalia hiki atakuta kipo, ataangalia kipo atakachokuja kukikuta. Kwa hiyo tukikuta kote kumeenda sawa, basi watarudi wanatakiwa waangalie kwenye yale magoli, lile goli la 17 nani alianza alafu mwingine akafuata.
Kwa hiyo nayo itaangaliwa hiyo.
Kama wataamua kuangalia.
Wewe umeamua kiatu kibaki Yanga kwa bidii.
No, nakuelezea kwamba tukiamua kufuata sheria, sheria inarudi kwamba nani alianza. Okay, hata kwenye mbio kukimbia, sipana kamba pale. Mimi niliingia nikagusa. Inawezekana na wewe ulikuja ukagusa ile ile kamba. Lakini je, kati yangu mimi na wewe nani alianza kuigusa? Mimi niligusa, alafu wewe ukaja ukaigusa. Kwa hiyo tayari mimi natakiwa nishangilie kwamba ni mwanariadha nimeshinda. Kwa hiyo kama watasema hawana vipengele, ukisikia namna hiyo, basi kuna Mafikizolo inataka kuingia hapo. Mafikizolo unaijua?
Sijui.
Mafikizolo kuna kundi moja la mziki liko South Africa linaitwa Mafikizolo.
Afrika Kusini.
Waliimba nyimbo yao inaitwa Kona Kona. Kona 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 kona. Yaani kuna kona kona zinaweza zikaingia hapo.
Kona kona.
Kona kona. Ukiona tu kwamba kama bodi ya ligi haifahamu hicho kitu, maana
Hawana kanuni ya kuandaa hiyo kanuni kwamba wakutegemea wao labda itatokea.
unasemaje hujategemea? Ulitegemeaje kwamba anayetakiwa kushinda aje? Yaani anayechukua kombe yule mwenye pointi nyingi. Kwa nini ulipanga kwamba mwenye pointi nyingi? Kwa nini tuseme kwamba si pia hatujategemea kuona kwamba Yanga kwa nini apewe kombe? Kumbe sisi tunafikiria anayestahili kupewa kombe ni yule mtu mwenye pointi za mwisho kabisa za chini.
Ndio nataka mambo yaende hivyo kweli.
Si hatujategemea. Ukiniambia hujategemea,
Kanuni kuhusu bingwa ilikuwa ipo kwamba mwenye pointi nyingi anachukua ndoo.
kama ipo basi lazima kuna siku watu wanafungana. Lazima wewe ukikaa na akili zako unatakiwa ujue kabisa kuna siku hawa watu watakuja kuwa wako hivi. Wakija kuwa hivi tunawasaidiaje? Lazima ili swali lazima ujiulize wewe kama kiongozi, huwezi tu kulitupa hili. Ukisema tu kwamba sisi hatukuwa na kanuni, hatukuwa tunakijua chochote, kweli utakuwa huna unachokijua. Lakini je, mmeshindwa nini kukaa? Maana ya kukaa, Karim Boimanda ni mtu ambaye namuamini sana. Kichwa yuko vizuri, yuko Karim, yuko JK, wako na wengineo. Ni watu ambao wana akili vizuri sana. Na sababu ya wao kwenda kukaa pale ni kwa ajili ya kutumia kwanza ujana wao, akili inachemka, kufikiria mbali, kujua wana kitu fulani kikimisu, wana Google wapi kupata nini. Wana kila sababu ya kutolitupa hili jambo. Wao wana kila sababu ya kupewa hii lawama. Karim Boimanda ni mtu ambaye mimi ninamkubali, ninamuamini sana na ninamheshimu sana kwenye upande huo. Kwa hiyo kama ni mtu ninayemkubali na kumwamini, naamini kabisa Karim kama Karim haliwezi kumshinda hili jambo. Akisema wanawaachia watu wa tuzo watakuwa wametukosea. Ukisema unawaachia watu wa tuzo, watu wa tuzo wanaweza nao wakasema kwamba sisi tunaangalia nani alikuwa bingwa. Timu ya nani ni bingwa? Mwenye timu bingwa ndio apewe kiatu. Ukisema hivyo nani anastahili? Fiston Kalala
Mayele Mbotonyo anabaki.
Mboto Mayele.
Kubaki hiyo ni makubaliano ya yeye na klabu yake. Mimi ninachokihitaji, nahitaji furaha, kwa sababu hata alipokuja yeye sikuwa anajua kama atakuja.
Kwa hiyo
Kubaki yeye kwenye klabu ni makubaliano yake yeye na klabu. Hayo ndio makubaliano yao. Kwa hiyo kama watakuwa wamekubaliana wao basi sio mbaya.
Wenzenu wanasema mmepeleka kamba Ikulu.
Tumepeleka?
Kamba.
Sijaelewa.
Mmepeleka medali, wenzenu wanapeleka kombe, yani nyinyi mmepeleka kamba tu.
Yaani
Wenzenu wanasema mmepeleka kamba medali.
kombe lipi ambalo wao wamepeleka Ikulu?
Wanasema wao watapeleka ubingwa wa Afrika.
Wata hiyo ya nani? Hiyo wata ni sawa sawa na ninge. Yaani ningejua. Watajua. Tunazungumzia ninajua,
Medali mnayo.
ninayo ndani. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mtu mwingine asizungumze, wao wenyewe ni mashabiki wa Yanga kiukweli. Na ukitaka kubisha hilo, hata wakati wanaonyeshwa haya mambo ya kupokea Yanga tangu airport mpaka huku, wao wamekaa mezani. Niambie kama yupo shabiki wa Simba hajafuatilia, na kama hajafuatilia hiki anakifuatilia cha nini? Anaingiaje mtandao, kwenye mtandao kuja kuangalia hili? Anajuaje? Yani si anajua kabisa kwamba kwa vyovyote kwamba watu wa Yanga wataojiwa. Wakiojiwa nitawasikiliza wameongea nini. Akishakuwa wamejua kwamba wameongea nini, furaha kwake, anaona sasa hapo apatie hela kuna nini. Kitu ukipendi unakiacha, huwezi kuangalia. Ukiona unakifuatilia unakipenda.
Wanakipenda? Wanakipenda kwa?
Wanatupenda na ndio maana tupo nao, na sisi tunasema Simba ongeleni kwa kukosa kombe.
Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.